Sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa kushirikiana na wenzetu East Africa pamoja na American Bar Association tumekuwa na utaratibu wa kujengea uwezo makundi mbalimbali kuelekea kwenye uchaguzi, na kama mlivyoona tumeshakutana na makundi mbalimbali, asasi za kiraia, vyombo vya habari, jeshi la polisi tumeshakuwa nao, na sasa hivi tuko na nyinyi mawakili. Tunategemea kukutana na makundi mengine yote kwa interest ya kuhakikisha kwamba wadau wote ambao wanahusika na uchaguzi wanakuwa well equipped, wanapata fursa ya kujikumbusha majukumu yao, fursa ya kujua sheria ambazo zinawahusu wakati wa uchaguzi, lakini pia watapata fursa ya kupeana uzoefu miongoni mwao waweze kujua nini kinapaswa kufanyika na nini kinapaswa kisifanyike wakati wa kusimamia mambo yote ambayo yanahusiana na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi ni mduara, manake kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wakili au mwanasheria ana majukumu katika maeneo yote matatu, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya ile cycle nzima ya uchaguzi. Role ya wakili ni kubwa mno na lazima tufahamu majukumu hayo. Kabla ya uchaguzi, kwa mfano wakati wa reforms, kuboresha sheria, kutunga sheria, wakati watu wanafanya nomination, juzi mmeona watu wameinguliwa wengi, hayo yote ni masuala ya kisheria hayo. Watu wanapojaza zile fomu, viapo, sijui nini, mambo mengi sana. Utaona kwamba wakili una sehemu kubwa sana kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa namna moja au nyingine ni lazima wa uchaguzi unapokuja tuanze kujiandaa vizuri kama mawakili, kwa sababu mchango wetu ni mkubwa sana katika mduara mzima wa uchaguzi. Wakati wanakwenda kujaza fomu kwenye vyama, baadaye kwenda kwenye neki na baadaye kuanza kampeni zao, kuwaelekeza vizuri wagombea wajue sheria za uchaguzi, wasije wakajikuta wanakiuka sheria za uchaguzi wakati wa kuendesha kampeni, wakati wa kupiga kura, baada ya kura sasa si ndo post election time ndo mambo mengi yanajitokeza, malalamiko, dispute. Sisi ni wadau wa migogoro ya uchaguzi. Yaani wakili ni mdau mkubwa sana wa migogoro ya kiuchaguzi. Kwa hiyo tuna majukumu mengi sana, ukiacha majukumu mengine yote ya kawaida ya kiuwakili ambayo lazima tuendelee kuwa nayo, kama masuala yote ya kusimamia rule of law, masuala ya kusimamia demokrasia, masuala ya kusimamia haki za binadamu na utawala bora, lakini eneo la election ndio ambalo lazima tuongeze nguvu, na tuna mawakili wachache sana nchi hii ambao wamebobea kwenye maeneo ya uchaguzi. Kwa hiyo lazima tufanye jitihada za nguvu kwa kushirikiana na Bar Association za kwetu, manake Tanganyika Law Society, Zanzibar Law Society, East Africa Law Society, wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaandaa mawakili wa kutosha wa kuweza kutoa fursa kwa Watanzania kupata wadau wa kisheria wa kuwasaidia katika mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo ndio malengo yetu, kama tulivyofanya kwenye makundi mengine. Tumekaa na polisi. Polisi ni wadau wakubwa sana kwenye usalama wakati wa uchaguzi. Wao ndio wanasimamia utulivu, amani na kila kitu. Kwa hiyo lazima pia wafanye hivyo katika wakizingatia masuala ya haki za binadamu. Tunakwenda kwenye waandishi hivyo hivyo, ni wadau wakubwa. Sisi wenyewe Human Rights Defender, Civil Society ni wadau wakubwa. Kwa hiyo utaona na nyinyi ni wadau, mahakama, judiciary nao ni wadau wakubwa, kwa sababu malalamiko yakianza, watu wakienda mahakamani ni huko huko pia. Sasa tunahitaji wakutane na majaji ambao pia na wenyewe wamekuwa well trained kwenye masuala ya kusikiliza mashauri ya kiuchaguzi. Kwa hiyo wote kwa pamoja sisi hatuwezi kujisema kwamba hatuhusiki na uchaguzi, na ndio maana sasa unaona sisi tumekaa hapa tukikaa kwa lengo la kuangalia kwamba tutafanya tathmini nyingine ya kuangalia hali ya mashauri ya kimkakati, mashauri ya umma Tanzania. Tuna changamoto kubwa sana, public interest litigation pamoja na mashauri yote yale ambayo yanahusu uhuru wa kujieleza yamekumbwa na changamoto nyingi sana hapa Tanzania, na ndio maana tutapata fursa pia ya kufanya kama vile tathmini kuangalia kama taifa tunakwendaje, mwelekeo ukoje kwenye masuala ya public interest litigation. Nchi zingine zinafanya vizuri, lakini sisi tunaona kila kukicha pamoja na jitihada ndogo zinazofanyika watu kwenda mahakamani, lakini majibu ya kutoka mahakamani kwa mashauri mengi ya public interest litigation au yenye maslahi kwa umma hayaridhishi.
Mashauri mengi yanakwenda yanarudi bila majibu ambayo yangeweza kuwa na manufaa kwa umma. Kwa hiyo lazima tukae tutafakari tatizo liko wapi. Tatizo liko kwenye uelewa aidha wa mawakili au liko kwenye changamoto, liko kwenye uelewa wa upande wa judiciary, mahakama wanaosimamia hizi kesi, au tatizo liko kwenye mifumo na sheria. Lazima tuangalie tunakwama wapi, kwa sababu mashauri ya kimkakati ndio mashauri ambayo yanajenga tasnia nzuri ya kisheria katika nchi yoyote. Nchi kama ya India wametengeneza sheria yao ya mwenendo wa makosa ya kijinai kwa kutumia mahakama. Ile CPA ya India imetengenezwa na hizi kesi za kimkakati, hizi kesi ambazo mawakili wa haki za binadamu wanakwenda mahakamani, hata kama ni criminal, lakini baadaye wanageuza kuwa ya kimkakati kwa lengo la kufanya reforms kwenye mfumo wao wa haki jinai. Kwa hiyo utaona kwamba wanaita ile ni creature ya mahakama, yaani ni sheria ambayo imetokana na mahakama. Kwa hiyo mahakama wana jukumu kubwa sana la kutengeneza na kushape sheria zetu, lakini kwetu tumeona bado tuna changamoto. Mahakama yetu haijaweza kutumia nguvu zake, ile inherent powers walizonazo, lakini pia kutumia mlango wa mashauri ya kimkakati kuweza kureform nchi yetu katika mfumo wa kisheria, katika mfumo wa haki za binadamu. Kwa hiyo lazima tutafakari tuone changamoto iko wapi. Afrika Kusini, mahakama ya kikatiba imetengeneza sheria nyingi sana kwa kupitia mahakama, kesi za kimkakati na kutengeneza mazingira mazuri ya kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo lazima tufike mahala kama taifa tukumbushane kwamba hivi vyombo viko kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Sisi mawakili tuko kwa ajili ya kutumikia Watanzania. Vyombo vyetu kama polisi, mahakama, vyote, bunge ziko kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kwa kama tukiona wakati mwingine hatuoni matokeo ambayo yana maslahi kwa umma, ni lazima kama Watanzania tuwe tunazungumza, tusiogope kuhoji taasisi zetu. Mahakama zinapaswa kuhojiwa, zinapaswa kufuatiliwa. Kama tutaona kuna mambo mengine fulani hayaturidhishi yanayohusiana na maslahi ya umma. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kujadili na kuja na mwelekeo wa pamoja kwamba tufanyaje ili tuongeze nguvu ya kuwa na mashauri ya umma ambayo yanazidi kuja kuleta tija kwa Watanzania. Faida ya kwamba kwenye mashauri ya umma ni kwamba haimnufaishi mtu mmoja, inanufaisha Watanzania wote. Kesi yoyote ambayo ikiamuliwa vizuri, kwa mfano mgombea binafsi iliamuliwa whatever maamuzi yaliyotoka, lakini imetuathiri wote. Kesi ya Rebecca Gyumi ya kuhusu mtoto wa kike asiolewe, arudi mashuleni akiwa chini ya miaka 18, ile imenufaisha kila mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tujenge mazingira mazuri ya kuheshimu sana mashauri ya umma haya, kwa sababu hatuendi na nyinyi mawakili ambao mnafanya hizi kazi, tunatakiwa wa umma wafahamu, lakini Watanzania wafahamu na mahakama ifahamu kwamba hamuendi kwa sababu ya maslahi yenu, mnakwenda kwa sababu ya maslahi ya umma. Kwa hiyo kwa siku ya leo na kesho tutapata muda wa kuangalia maeneo ya uchaguzi, lakini tutapata muda wa kutafakari mwelekeo wa mashauri ya umma katika taifa letu kama sehemu kabisa ya kikatiba ambayo uzuri katiba yetu imetupa hii haki ya kuwa na mashauri ya umma, na katiba iliona mbali kwamba hiyo ndio mlango ambao Watanzania wanaweza wakatumia kurekebisha sheria zao ambazo wanadhani zina changamoto, kulinda katiba na kulinda haki za binadamu kwa kupitia mlango wa kwenda mahakamani. Kwa hiyo wote kwa pamoja lazima tusimame tuilinde haki hii ya kikatiba na kwa maslahi ya taifa. Kwa ufupi mimi naomba niishie hapa, kama nilivyosema kwamba tutakuwa na mafunzo haya kwa siku mbili, tutakuwa na wataalamu wengine wako hapa mbele, tutakuwa na wenzetu pia, tutakuwa na mtaalamu mmoja kutoka Kenya ambaye atatupa uzoefu wa kwao huko Kenya kwenye mashauri haya ya kiuchaguzi, kwa sababu kidogo wenzetu wako mbele kidogo, kwa hiyo atatupa uzoefu pia.
Fursa hii kushukuru sana sana THRDC kwa hatua hii kubwa ambayo mmeifanya na kuja na retreat maalum kwa ajili ya wanasheria na hususan mawakili ambao wamekuwa zaidi wakijikita kwenye masuala ya uchaguzi, hasa kesi za uchaguzi. Niseme kama mratibu alivyosema, kwanza hili sio tukio la kwanza.
Ni tukio ambalo wamekuwa wakiyafanya, na nakumbuka hata mimi nilishawahi kupata mafunzo ya namna hii, lakini haikuwa inaitwa retreat. Nadhani sasa hivi wameita retreat kwa sababu pia ni mwisho wa mwaka, waheshimiwa, angalau tuweze kuondoa stress kidogo, si ndio wapendwa? Kwa hiyo sasa niseme kwamba kama alivyosema mratibu wa kitaifa, swala la uchaguzi ni swala la mchakato. Mchakato kwa maana ya kwamba ni kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Sasa tumekusanywa hapa kwa siku hizi mbili kuja kuona majukumu tulionayo kama wanasheria kwenye masuala ya kidemokrasia, kwenye masuala ya haki za kiuchaguzi na hususan kwenye masuala ya utatuzi wa migogoro wakati wa uchaguzi. Waheshimiwa sana mawakili mlioko hapa, kwa mujibu wa kile kifungu chetu maarufu sana section 4. Section 4 subsection section 4E inatoa jukumu la sisi wanasheria kuhakikisha kwamba tunawalinda, lakini pia tunasaidia umma wa Watanzania katika masuala yote yanayohusiana na sheria na yale yanayoambatana na sheria, kwa maana ya masuala ya demokrasia, masuala ya haki za binadamu, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala yoyote unayoyajua ambayo yanaendana na masuala ya kisheria katika taifa hili, ndio wajibu wetu sisi tumepewa kwa mujibu wa sheria kama Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Sasa niseme kwamba wajibu mkubwa ambao tulionao kama wanasheria na mawakili katika taifa hili wakati wa uchaguzi, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunauaminisha na kuelimisha umma wa Watanzania kufahamu umuhimu wa kuwa na amani katika Tanzania. Na ninaposema kuwaaminisha na kuwaelewesha na kuwaelimisha umma wa Watanzania, humu ndani yake tunavyo vyama vya siasa, humu ndani yake tuna mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, humu ndani yake tuna dini au madhehebu mbalimbali, humu ndani yake tuna wananchi wa kawaida kabisa, lakini humu ndani yake tuna vyama mbalimbali vya kitaaluma ambavyo vinahitaji ujuzi wetu wa kisheria kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Sasa inapotokea mfano chama cha kisiasa kinapotosha umma, sisi kama wanasheria ni wajibu wetu kuhakikisha tunatoka nje na kuwaambia hapana, hapa mmepotosha, na upotoshaji wenu unaweza ukapelekea uvunjifu wa amani. Sasa ni tunafanyeje? Ni kwa kutoa elimu. Niliwahi kuwatembelea wenzetu wa nchi ya Liberia mwaka jana, walikuwa na uchaguzi. Nilikuwa kama mwangalizi wa uchaguzi wa kimataifa kule. Wao chama chao cha wanasheria cha Liberia walichokifanya, wameingia MOU na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwaelimisha wananchi na makundi mbalimbali juu ya masuala ya uchaguzi, na hasa kwenye swala la utatuzi wa migogoro wakati wa uchaguzi. Waheshimiwa wanasheria, mnafahamu tunayo changamoto Tanzania yetu siku hizi, watu wanaposhindwa kwenye uchaguzi, hasa kwenye kipengele cha ubunge, kipengele cha udiwani, sana sana kwenye ubunge, siku hizi hamna mtu ambaye ana hamu ya kwenda mahakamani. Wananchi wamekata tamaa, hawapeleki kesi mahakamani. Sasa ni wajibu wetu sisi kama wanasheria kwanza kuwaambia haki walizonazo za kiuchaguzi, haki ya kuhakikisha kwamba hawapotezi haki zao zile za msingi ambazo wanakuwa wamezipata au wanazo, kwa maana ya kufuata utaratibu unaostahili. Kama mtu ameshindwa na anaona ana vielelezo, basi tumwambie sheria inakupa haki uweze kukata rufaa dhidi ya haya maamuzi ambayo yametolewa. Lakini wakati huo huo tukumbuke, wakati wa uchaguzi kunakuwa na mambo mengi sana. Kuna masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia. Sisi kama wanasheria tunao wajibu katika taifa hili kuhakikisha kwamba tunasaidia taifa kuepuka uvunjifu wa haki za binadamu, Kuepuka ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi, lakini wakati huo huo kwamba tuwe wa mabalozi wema wa kutangaza amani. Lakini wakati huo huo tunapotangaza amani, kama ilivyo section 4 yetu B ambayo inatutaka wanasheria kushauri mahakama, kushauri serikali, tuweze kuizingatia kwa maana ya kwamba serikali inapokosea tuseme hapa mmekosea. Mahakama inapotoa maamuzi yasiyokuwa ya haki, tuwaambie wananchi bado kuna sheria ambayo inawaruhusu kukata rufaa, mkate rufaa dhidi ya hayo maamuzi. Kwa hiyo ni wito wangu kwenu nyinyi wanasheria, lakini pia kwa wadau wetu, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kuhakikisha kwamba tunaungana katika kuharakisha au kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa amani, lakini wale ambao wanakuwa basi na kesi za uchaguzi wajisikie amani kuweza kwenda mahakamani na kuweza kudai haki zao. Kwa hiyo niwatakieni siku mbili hizi za mafunzo ambazo zitakuwa siku nzuri sana kwetu, tuweze kujifunza, tusitoke. Kuna mambo makubwa sana tumeandaliwa ambayo yataenda kuwasaidia Watanzania. Asante sana.